Nakusalimia wewe katika jina la Yesu Kristo popote ulipo na unaponifuatilia na kunitazama duniani kote. Mungu akubariki sana wewe ambaye leo ni siku mpya na mwanzo wa siku mpya nyingine ambayo Yesu ametupa. Kokote uliko na kokote ambako wewe unajisikia udhaifu katika mwili wako na mifupa yako, Bwana Yesu atakuponya. Nami niko tayari kukuombea mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu tena amenipa kibali hiki cha kuyanena mambo makuu, mambo makuu ambayo ametutuma hapa duniani ili tuweze kuyanena na kuyahubiri kwa viumbe vyote na wanadamu wote, hata wanaopita majini, hata walio nchi kavu. Ninakukaribisha tena katika ibada ya leo ili uendelee kufuatilia somo ambalo linahusu habari za Pasaka. Ulimwenguni kote leo watu wanasherehekea Pasaka. Kwa nami nimepewa kibali na neema na Mungu ili kukuletea somo hili. Kama kipande ambacho umesikia leo, tutasikia kingine. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kutuombea, unaendelea kutuombea na kuendelea kujitoa mali zako na sadaka zako kwa ajili ya injili hii. Na kwa nini tunaendelea kusimama katika fukwe za maziwa na bahari na milima na miti? Wakati mwingine inakuwa changamoto hata kusimama kwenye mahekalu ya watu, kwa sababu ili mtu akupe akuamini. Mfano leo nimejaribu kuomba vibali kwa wachungaji na watumishi mbalimbali ili waweze kunipa nafasi tu ya kusimama kwenye madhabahu, sio kwamba niendeshe ibada katikati ya watu wao, ni kule tu kupata neema ya kusimama ili niweze kusema na dunia, kusema na wanadamu, lakini sijapata kibali hicho. Lakini kwa neema ya Mungu haiwezi kunizuilia kuihubiri Injili, kwa sababu ndani yangu nasikia moto, kama Yeremia alivyokuwa anasema, ndani ya mifupa yangu nasikia kama moto unaowaka, na nikijaribu kuuzuia ndipo ule moto unazidi kuwaka ndani yangu, ndani ya mfukuto wa moyo na kipawa na moyo wa Injili na kusudi katika kizazi hiki cha siku za mwisho. Kwa hiyo siwezi kuacha kuihubiri Injili. Popote nitasimama, nitainena Injili, hata kama wanadamu watanyamaza kusikia, watakoma kusikia, watapinga, viumbe vitashuhudia siku hiyo kwamba mtu huyu alihubiri Injili ya Yesu Kristo. Kwa leo niko hapa kwa ajili ya kuendelea na jambo la pili linalohusiana na Pasaka, lakini pia niendelee kukuomba na kukushirikisha jambo hili. Tunatamani sana kila mahali tunapofika, maana tuna kampeni ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania, kuzunguka vijiji vyote, kuzunguka mikoa yote, wilaya zote na viunga vyake. Tunapata changamoto kubwa sana tunapobeba vyombo vya Injili, unavipakia kwenye mabasi, kwenye magari. Wakati mwingine mnaomba lifti, hamna pesa ya kuvibeba. Tunatamani sana kama Bwana anavyotaka kwamba tufike kila mji, kila kijiji. Tunapomaliza kuvunja madhabahu, tunaweka Injili, watu waokolewe. Tuweke maombi, watu waombe, maana yake tuwasogeze kwa Bwana. Kwa tunapata changamoto sana namna ya kuwa tunasafirisha vyombo. Kwa tunakuomba wewe mwana Injili uliye na moyo wa kupenda ndani yako, uendelee kutusapoti. Tunatamani kununua gari la kubeba vyombo vya Injili. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tumeshindwa kabisa kuvibeba kwa sababu vinatugharimu namna ya ushushaji, watu wanaposhusha vinaharibika. Kwa hiyo imetufikia mahali tumeshindwa hata kuvibeba, tumebidi tuviache ndani.
Tuweze kutembea namna hii. Lakini tunapotaka kufanya au kongamano hata la siku mbili, inatupa gharama tena kukodi vingine ambavyo vyombo tunavyo, lakini vibebeo hatuna. Kwa hiyo sasa hivi tuna kampeni ya kununua kenta, kikenta ambacho kitakuwa kinatusapoti kubeba vyombo. Kuna mtu ambaye amejitokeza kutuuzia kwa pesa nyingi, lakini kwa Bwana ni hela ndogo, na kwa sababu hatuna ni hela nyingi sana. Thamani ya hicho kikenta huyo mtu ametuuzia kwa milioni 15, bado kipya sana, na amekinunua muda mfupi, anakiuza, na kinatufaa kubeba vyombo vyetu, na tukifika mahali tunaweka, tunahubiri Injili, tunawaunganisha watu na Yesu, tunahubiri, tunaombea nchi, tunaombea kila ambacho Bwana anakitaka tuombee. Kwa hiyo wewe ambaye moyo wa kupenda Mungu anakupa, basi tuendelee kutusapoti ili tuweze kuwa na kitu chetu cha kubeba hivi vitu viweze kutupeleka mahali tuweze kuzunguka nchi hii kama Bwana atakavyo. Kwa hiyo unataka kuchangia, namba ziko hapo, kila kitu kiko hapo. Na maombi, ukitaka kuombewa, unajisikia udhaifu, piga namba hiyo. Kila kitu Bwana atakufungua na atakuponya. Mungu akubariki sana kwa utangulizi huo. Sasa nataka nikuletee kipande, jambo la pili katika somo letu linalohusu Pasaka. Linalohusu Pasaka. Kwa nini Pasaka? Nini maana ya Pasaka? Juzi nimekuelezea watu wameitafasiri vibaya Pasaka, wakalaaniwa kwa jambo hilo, wakatiwa chini ya utumwa. Lakini leo nataka nikuletee jambo la pili katika hilo neno. Leo nataka nikuonyeshe nini maana ya Pasaka. Nini maana ya Pasaka? Kwa sababu tumeona mwanzoni Pasaka ni mtu, kwa sababu watu wanajua Pasaka ni tukio. Pasaka sio tukio. Pasaka ni mtu. Yaani ni mtu. Au Pasaka sio tukio la mwandamo wa mwezi kama leo mwezi wa 3 tarehe 30 siku ya Jumapili, dunia nzima iko kwenye tukio la kusherekea Pasaka. Sasa mimi nataka nikuonyesha ambacho Bwana amenionyesha kuhusu hilo tukio. Alipokuja duniani alikuja kufanya kitu gani ili afanyike Pasaka ya Bwana. Sasa alichonifundisha kingine, maana alinionyesha kwa upana mkubwa kuhusu jambo hilo, lakini naendelea kukuonyesha vipande vipande na kadri Roho Mtakatifu anavyotujalia kulinena jambo hili. Sasa leo nitaanzia kitabu hiki, Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 inasemaje? Ngoja nikusomea hapa. Inasema hivi, ule mstari wa 5. Ano, ngoja niangalie Wakorinto wa pili, sio wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza unasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana nasema wakati uliokubaliwa nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwazo la namna yeyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu katika saburi nyingi na katika ziki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma ule mstari wa 9 unasema kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaouziwa bali wasiouawa. Sasa ngoja sasa nikuunganishe ile Wakorinto wa kwanza sura ya 6 hiyo hiyo, maana tumeiona sura ya 6 Wakorinto wa pili. Ngoja tuione na Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Ule mstari wa 5 unasema, nasema hayo nipate kuwataharakisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mmoja, mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Sasa mimi nianzie hapa. Nini maana ya neno Pasaka? Neno hilo ambalo Yesu wakati analisema, wakati Paulo analizungumza, anawaambia watu toeni chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Wakati Waisraeli wanapewa nafasi ya kuishiriki Pasaka, walishiriki kitu ambacho kilikuwa kimefungwa, kwa sababu Yesu alikuwa hajadhihirishwa kama Pasaka. Sasa wakati huu Yesu amekwisha kudhihirishwa. Kama amedhihirishwa, alidhihirishwa kufanya nini? Je, ni kuwafanya watu wawe huru ili washerekee, au ni kuwafanya watu wawe wahusika wayafanye yaliyokuwa yamezuiliwa kwa ajili ya dhambi? Kwa sababu Biblia inasema vitu vyote vilifungwa chini ya dhambi. Kwa hiyo vilipofungwa, maana yake tukasubiri tufunguliwe chini ya dhambi ili tuyafanye yaliyokuwa yanazuiliwa na dhambi tusiyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema tena, nasema hivi, wakati mwanadamu ametenda dhambi, vitu vyote vilitiishwa chini ya dhambi. Kwa hiyo havikufunua mapenzi ya Mungu ili makusudi ya uumbaji yalivyokuwa yamekusudiwa yatendeke hayakutendeka. Kwa sababu Mungu kila alipokuwa anataka ayafanye makusudi yake chini ya jua, yalikuwa yanazuiliwa na dhambi, kwa sababu yote yametiwa chini ya dhambi. Kwa hiyo viumbe alivyokuwa anavyotaka kuvitumia kwa kusudi la kuviumba, alikuwa hawezi kuvitumia kwa sababu vimetiwa chini ya dhambi. Ule mstari wa 20 unasema, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa Vingine katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo, vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, ukombozi wa miili yetu. Mstari wa 24, kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani aliyetarajia kile akionacho? Kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Halafu kwa maana viumbe navyo vimetiishwa chini ya ubatili. Kwa hiyo sasa, wakati Waisraeli wamepewa kusherekea Pasaka, wakati Mungu anawaambia itakuwa kumbukumbu kwenu na itakuwa sikukuu kila mwaka, jambo hili katika vizazi vyenu vyote, na wakiwauliza wana wenu waambieni tulikuwa utumwani, maana Bwana alitutoa utumwani nchi ya Misri. Lakini katika hiyo sikukuu aliwafunga, akaweka matumaini, akaweka matarajio ambayo watawekwa huru wana wa Mungu. Kwa hiyo wakati wanasherekea bado wana utungu, hawajawekwa huru. Paulo anaandika anasema, maana viumbe navyo vinaugua, vina utungu, navyo vitawekwa huru. Sasa Yesu alipokuja, Biblia inasema akatuweka huru. Wakati Waisraeli wanasherehekea Pasaka walikuwa hawajawekwa huru. Biblia inasema katika Waebrania 11 ule mstari ukianzia mstari wa 36 na 7 mpaka 39, ule mstari wa 39 unasema maana hawawezi kukamilishwa pasipo sisi. Kwa hiyo wakati wanaambiwa kusherekea Pasaka walikuwa hawajakamilishwa, maana sisi tulikuwa hatujatokea na Yesu naye alikuwa hajatokea. Kwa hiyo maana yake walipewa nafasi ya kusherekea kitu ambacho bado hakijaingizwa katika ukamilifu wake. Kwa Yesu atakapokuja kutuwekea ukamilifu, maana yake tutapaswa kuyafanya yaliyotuzuilia tukawekwa chini ya ubatili. Kwa hiyo ni mpaka tena Yesu aja uondoe ubatili. Ndiyo maana tukawekewa taraja. Paulo anaandika anasema, taraja likiisha tokea, maana yake hakuna kutarajia tena. Kwa hiyo kama hakuna kutarajia tena, kwa maana yake tunapaswa kuyafanya yaliyofungwa kwenye tarajio. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, ulimwengu unasherekea sikukuu. Siku ile nilikwambia sikukuu sio sherehe. Sikukuu ni tukio lenye maumivu na maombolezo. Wakati Yesu anataka kuukabili msalaba, akasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kwa hiyo aliposikia maumivu na mauti, akasukumwa kwenda kwenye maombolezo ili kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye maumivu, kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye kifungo alichokuwa amefungwa. Kwa sababu angalia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama tunasherekea duniani, basi hakuna kusherekea mbinguni, kwa sababu Biblia inasema Yesu atakuja kutunyakua nasi tutastarehe siku ile ya saba, tutastarehe siku ya saba. Sasa ukisoma siku ya saba, watu wanafikiri ni siku ya duniani.
Biblia inasema, Yesu akasema, duniani mnayo ziki. Kama duniani tunayo ziki, kwa nini tusherekee ndani ya ziki? Lazima ziki ina kitu. Wakati Yesu anaukabili msalaba, alisikia ziki na maumivu na mauti, ili kuwatoa wanadamu chini ya dhambi, awaweke huru kuyafanya ya Mungu ndani ya ziki. Kwa hiyo sasa akasema hivi, kwa kuwa duniani mnayo ziki, jipeni moyo, maana mimi nimeushinda. Maana yake na nyinyi mtaushinda. Sasa tunataka kujua aliushindaje ulimwengu. Mimi nataka kuonyesha, kwa sababu watu wanasherehekea tu, wanafurahia Pasaka ni kula na kunywa. Mimi sikuzuii usile na kunywa siku ya leo, mimi sizuii hicho, ila nataka kukuonyesha ukiisherehekea vibaya madhara ya neno Pasaka, jinsi watu walivyotiwa chini ya laana na utumwa, na injili ya kweli ilivyopotoshwa na ile kweli ya Mungu ikaondolewa, watu wakachoka kumfuata Mungu na kumwamini Yesu, wakaona ni uhuni na utapeli. Mimi nataka nikuonyeshe maana na kazi ya Pasaka, jinsi ilivyokuja kwa wanadamu, ili ikawafanya kuwa na tumaini, halafu ikawapa nafasi ya kumiliki na kutawala kabla Yesu hajatokea. Sasa nisikilize vizuri. Kumbuka kuna sherehe moja tu ambayo tutasherekea na kuila karamu ya mwana kondoo miaka 7 mbinguni kwa mujibu wa Biblia, na jinsi ambavyo kila mtu anajua aliyemwamini Yesu kwamba Yesu anarudi, atatupeleka mbinguni, tutaenda kula karamu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tutakula na kunywa, ndivyo Biblia inasema. Sasa mimi nataka kuona kula na kunywa duniani, jinsi ambavyo watu wanakula na kunywa. Ukitaka kujua kwamba neno Pasaka watu wametiwa chini ya utumwa, angalia watu wanakula na kunywa, halafu wanatenda uovu na unajisi kwa neno hilo. Kama Yesu alikuja kutuweka huru, alikuja kutuweka huru ili tuwe wakina nani? Alikuja kutuweka huru ili tuwe wakina nani? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kama mwana, alimuumba kama mwana, kama mtoto, ili amiliki na kutawala duniani. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Mwanadamu alipoasi, tulipoingia kwenye anguko, tukajiondoa kuwa wana. Nikusomea hapa, unaweza ukauliza maswali, kwani wewe umeyatoa wapi? Na mimi ngoja nikuonyeshe hapa. Nimeyatoa kwenye kifua cha Yesu, alafu akanithibitishia kwenye maneno haya. Inasema hivi: wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumainie kupata malipo, na sababu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu. Sasa lile neno nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, maana yake tuliondoka kuwa wana tukawa watumwa wa dhambi. Tuliondoka kuwa wana tukawa watumwa wa dhambi. Sasa Yesu alipokuja kama Pasaka anavyotajwa kwamba maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, maana yake ni Yesu. Kwa hiyo Yesu alitolewa awe Pasaka kwa wanadamu ili atufanye kuwa wana. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu, nasi tufananishwe na mwanaye ili tuwe wana, kama Biblia inavyosema Warumi 8 ule mstari wa 29, aliyewajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili wafananishwe na mwanaye, wafananishwe na mwanaye. Kama Yesu alivyo mwana wa Mungu, Nasi tuwe wana wa Mungu. Maana yake kama tukiwa wana, tuyafanye ya Mungu aliyoyafanya mwana. Sasa kama aliyafanya Yesu duniani, lazima tujue Yesu akiwa duniani alifanya nini. Kama Yesu duniani alistarehe na kusherekea, inabidi tumfuate tusherekee. Kama Yesu alinywea kikombe cha mapito ili kuwaleta wanadamu wamjue Mungu, lazima na wanaomjua Yesu wayapitie yale yale ili kuwaleta wanadamu wote, kuwatoa kwenye dhambi wamjue Mungu. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, nasema hivi, kama sisi ni wana wa Mungu, alitufanya kuwa wana, maana yake alituvika uhusika wa sisi kuwa Pasaka. Ndio maana yake. Nasema hivi, kama Yesu ni Pasaka, halafu alitufanya kuwa wana, halafu yeye ni mwana, basi na sisi tulipewa jukumu la kuwa Pasaka ili tulete wokovu duniani. Lakini kwa sababu watu wamekataa hii nafasi na wameliacha kusudi la Mungu, wanamfuata Mungu na kumtumikia Mungu kwa faida zao, ile mantiki ya kuwa Yesu alikufa imeondoka. Kwa hiyo tumebaki na tukio ambalo Waisraeli walibaki nalo. Walibaki nalo kwa sababu walikuwa wanasubiria tumaini. Tumaini likuishi likisha kuja, maana yake tufanye yaliyoagizwa ndani ya hilo tumaini. Kwa hiyo tumaini ni Yesu mwenyewe ambaye alikuwa amewekewa tarajio. Sasa ngoja nikuonyeshe kipengele hiki. Nini maana ya Pasaka? Nini maana ya Pasaka? Maana ya Pasaka, Pasaka ni sadaka. Pasaka ni sadaka. Ngoja nikusomea hapa. Pasaka ni sadaka. Yaani Pasaka ni mtu, huyo mtu ni sadaka. Yesu ni Pasaka, naye ni sadaka. Ngoja nikuonyeshe hapa. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza na Waebrania 7 mstari wa 20 na Warumi 12 mstari wa kwanza. Sasa mimi nitaanzia Waebrania 7 mstari wa 20. Unasema hivi: na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye alimwambia, Bwana ameapa, wala hatagairi, wewe u kuhani milele. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Halafu Waebrania 10 mstari wa kwanza inasema hivi, basi ule mstari wa kwanza nasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa zabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, zabihu hizi zingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika zabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, zabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo naliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako. Sasa unisikilize vizuri. Sasa utaanza kunielewa wakati Waisraeli wanaambiwa jambo hili mtalifanya kumbukumbu, wakati wakiwa Misri, ile Kutoka 12, wakaambiwa mtalifanya kumbukumbu, lakini halikuondoa dhambi, pamoja na kupeleka vitu madhabahuni kwa ajili ya dhambi, lakini haikuondoa dhambi. Yesu alipokuja anasema zabihu na sadaka za kuteketezwa hukupendezwa nazo, lakini mwili uliniwekea tayari. Mwili. Kwa hiyo mwili, ngoja nikusomee sasa hapa Warumi 12. Sasa utaanza kunielewa maana ya Pasaka, maana yake nini? Warumi 12 mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua nini mapenzi ya Mungu na ya kumpendeza na yaliyo makamilifu. Sasa nimekwambia hivi, maana neno Pasaka, Pasaka ni zabihu. Neno zabihu kwa lugha ya Kibibilia neno. Kwa hiyo Yesu alipokuja kama Pasaka, alikuja, maana yake alikuja kama sadaka kwa ulimwengu. Narudia tena, nasema hivi, wakati Yesu amekuja kwamba ni Pasaka, akaja, hakuja kama Pasaka peke yake, alikuja kama sadaka, ajitoe kwa Mungu ili Mungu awe karibu na wanadamu, kwa sababu wanadamu walipokuwa wakimtolea Mungu sadaka, walikuwa wanamtolea Mungu ili wamlete Mungu katikati. Lakini Mungu pamoja na kutolewa, Biblia inasema havikumkamilisha yule aabuduye. Kwa hiyo ikabidi Mungu aingie kwenye jukumu la kujitoa mwenyewe ili akae kwa wanadamu milele katikati yao, ili awatumie anavyotaka, awatumie anavyotaka, kwa sababu walipokuwa wakitoa wao walikuwa hawayafanyi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuja anasema, zabihu na matoleo hukuyataka, bali mwili uliniwekea tayari ili mapenzi yako yafanyike. Kwa hiyo walipokuwa wakitoa zile zabihu na sadaka za kuteketezwa huko zamani, zilikuwa hazifunue mapenzi ya Mungu ili wayafanye. Biblia inasema hivi, komboeni wakati huku mkifanya kukomboa ili muyajue nini mapenzi ya Mungu yampendezayo, ili sisi tuyafanye. Ndiyo Yesu akasema, ombeni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo tunapoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, lazima ulimwengu upate kujua kwamba siku ya leo mapenzi ya Mungu ni yapi. Kwa hiyo kama ulimwengu leo unapitia hivi, dunia inapitia kwenye mapito magumu namna hii, watu wa Mungu wako kwenye shida nzito namna hii, uzao huu wa kike, uzao wa mwanamke leo unaopitia matatizo magumu, ushoga na usagaji umetawala ulimwengu, dhambi imefunika. Kwa nini watu leo wameenda kusherekea? Kwa hiyo maana yake wametafasiri Pasaka Vibaya, wamejiondoa wao kuwa Pasaka ili wajue Mungu leo anataka nini, waweze kuokoa ulimwengu na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia neno lililobaki. Yesu alituokoa, alitukomboa kwa damu yake. Ni kweli kabisa. Alitukomboa tufanye nini? Alitukomboa tufanye nini? Je, alitukomboa tule starehe, tule na kunywa? Basi kama ni kula na kunywa, mbinguni kumebatilika. Kwa sababu Biblia inasema siku hiyo Yesu atakapotokea atatunyakua, tutakula na kunywa. Kwa hiyo wakati wanafunzi wametengeneza ile mikate na divai ya zabibu kwa mfano wa damu yake, alipotaka kuvila, mbingu zikampa zuio kwamba Pasaka unapoenda kupambana na dhambi za ulimwengu ili uwatoe watu wangu, si kula na kunywa leo. Akasema nalitamani sana kuila karamu hii, lakini mwana wa Adamu aenda kuuawa. Akasema twaeni munywe ili iwe ukumbusho. Akasema damu hii imwagikayo ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo damu ndani yake imebeba uhai. Damu ndani yake imebeba uhai. Kwa hiyo kama damu inamwagika, maana yake uhai wake unaondoka. Ukamzuia, ukasema tukio kama hili leo la kukamilisha wokovu ili kuwaleta wanadamu madhabahuni, si kula na kunywa. Akasema nalitamani kula karamu hii, lakini sitaila mpaka nitakapokamilishwa katika ufalme wa Mungu, mpaka nitakapokamilishwa wapi? Kwenye karamu ya Bwana tutakapoenda kuila, maana siku hiyo ndipo tutakapokula na Bwana. Kwa nini sisi kama sisi tunakula kama Bwana hali katika maumivu haya? Mimi sisemi msile, ila nataka kukuonyesha kipaumbele unapokula. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua watu wengi sana hii elimu itakuwa mpya, na wengine wanaweza wakasema kwamba ni elimu ya upotoshaji, lakini nakwambia hivi, usipojua Yesu alikuja kufanya nini duniani, tutabaki kusema Yesu alikufa akafufuka, lakini utumwa ni ule ule, tumefungwa, magonjwa na shida na umaskini umetufunga kama hatutajua. Kwa hiyo Biblia inaposema jitoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo safi, kuwa dhabihu impendezayo Mungu. Kwa hiyo maana yake sisi ni dhabihu. Kwa hiyo kama sisi, kwa hiyo Yesu alipokuja kutufanya akatupa uhusika wa kuwa dhabihu, wa kuwa sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapojitoa miili yetu, kujitoaje miili yetu? Tunajitoa miili yetu ili kuwaleta wenye dhambi wapate kuokolewa kutoka katika uharibifu, waokolewe kutoka katika uharibifu. Ngoja nikuonyeshe Biblia inavyosema. Inasema hivi katika Isaya ile 58 ule mstari wa 9 unasemaje? Ule mstari wa 9 unasemaje? Ngoja nikuonyeshe hapa, unaweza ukaelewa ninachokimaanisha. Unaweza ukaelewa ninachokimaanisha. Ule mstari wa 9 unasema hivi, angalia unavyosema. Ule mstari wa 10 unasema, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kumtia nguvu mifupa yako, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi Ambayo maji yake hayapungui. Itoeni miili yenu, zitoeni nafsi zenu kuwa sadaka. Kwa hiyo mtu ni sadaka. Kwa hiyo mtu ni sadaka. Kwa hiyo huyo mtu ni Pasaka, akatufanya tufanane. Kwa hiyo ni Pasaka, ni sadaka ya Bwana. Ngoja nikupe mfano. Angalia sasa hivi tuna kampeni ya Injili ya kuzunguka nchi nzima kuihubiri Injili ya kweli na kuondoa uongo na upotofu na madanganyifu, watu wanaodanganywa wakionyeshwa kwamba ndiyo Injili ya Mungu ambayo haileti tumaini na wokovu kwa watu na kwa wanadamu. Sasa kama Yesu alivyosema kwamba ataenda kuziondoa roho chafu katika nchi, maana yake anahitaji wana maombi waweko juu ya nchi, anahitaji watu wa sadaka waweko juu ya nchi, anahitaji wahubiri wasiokuwa na tamaa na fedha juu ya nchi, ili aidhihirishe nuru na kweli, watu waujue ukweli wa Kristo. Yesu alikuja kufanya nini? Sicheki. Wakati huu tuna injili hapa, inamhitaji mtu ndiyo aipeleke, inamhitaji mtu ndiyo aipeleke. Angalia, tazama, nimekupa tu, nimekutangazia kitu kwamba tunahitaji gari la kubeba vyombo ili tuwafikie watu. Okay, sisi wewe huwezi kwenda, basi sisi tumetolewa kwa ulimwengu ili tuende ulimwengu tuweze kuambia watu ukweli wa injili ya siku za mwisho. Na Yesu anarudi wakati usiodhaniwa, anarudi. Lakini angalia watu, unaonaje leo ukiikunjua nafsi yako ukasababisha injili hii ikawafikia wengi? Maana yake Pasaka, wewe nafsi yako unakuwa unateswa kwa nafsi yako, kujinyima mwili wako usifurahie chakula cha leo kama jinsi watu leo wanavyofurahia, wewe ukafurahia wanadamu wasikie injili. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimesema neno lako kwa ujasiri bila kupunguza wala kuongeza. Kila mtu anayenitazama na kunisikia amesikia. Siku hiyo neno hili litasimama nalo litawahukumu wanadamu. Umeileta kweli kumfunua mwanadamu jinsi ulivyomtengeneza, na kwa sababu ya makusudi ya kumwokoa jinsi ulivyoleta duniani kwetu sisi. Katika jina la Yesu Kristo ulimdhihirisha Yesu ili atupe nafasi na kutupa uhusika wa kuwa wana kamili. Huko nyuma tulifanywa katika kivuli, kama Biblia inavyotusema kwamba Torati ilivyokuwa inayanena yalikuwa yananena kama kivuli cha mambo yajayo. Yesu alipokuja akatuondolea kivuli, akatuweka kuwa halisia, ili tuyafanye mambo yatupasayo katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninamwombea huyu anayenitazama na kunisikiliza, ametiwa chini ya utumwa na kwa maagizo ya wanadamu na ibada waliojitungia wenyewe zisizoweza kabisa kumkamilisha mtu. Mungu, katika jina la Yesu naomba upate kumjulisha mapenzi na kumfunulia kusudi la Pasaka maana yake ni nini. Pasaka maana yake ni zabihu, ni sadaka. Sisi ni zabihu kwako Mungu, katika jina la Yesu. Tunapojitoa miili zetu Bwana, miili zetu ndizo zinazostarehe. Mwili ndio unapenda upate kula na kunywa leo, mwili ndio unatamani kula vitu vizuri. Ni kweli kabisa, hivyo vyote umetuwekea, lakini tunapokula vitu vizuri kwa siku kama hii, tupate kujua kwamba ulimwengu uko chini ya adhabu ambayo inakuja, lakini umetupa jukumu na umetutuma tuweze kuihubiri Injili kabla hiyo ghadhabu haijaachiliwa. Katika jina la Yesu, Mungu, naomba umpe neema huyu anayenisikia na umfungue masikio yake apate kujua kwamba ni saa ya Injili ya uamsho, kuliamsha kanisa na kuamsha watu wapate kujua kwamba kusudi limekuijilia huku ulimwenguni, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu Kwa nafasi hii ulionipa leo, pamoja na wanadamu kunizuia katika mahekalu yao nisisimame, lakini Bwana hukunizuia nisisimame mahali hapa, ili ulimwengu upate kusikia neno la kweli na injili inayokuja duniani. Katika jina la Yesu ninamwombea mwanamke huyu magonjwa aliyonayo, ninaombea kila ambacho Bwana hakujua tafasiri yake, kwa kuwa amejua ukweli, ameijua na tafasiri ya maana neno Pasaka. Mungu, ninaomba rehema juu yake, umfungue katika jina la Yesu Kristo. Hiyo presha, hiyo kansa, kila kitu ambacho shetani alikiweka kwa mafumbo akiwadanganya wanadamu, katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zipite kwenye mifupa yake, zipite kwenye hiyo kansa, zipite kwenye hiyo kisukari, zipite kwenye hiyo presha, katika jina la Yesu. Mapepo yamejigeuza kuwa majina ya magonjwa yanayotisha, katika jina la Yesu ninamwombea kuwa huru sasa, ninakufungua kuanzia leo, ili ukapate kuwa Pasaka ya Bwana kuanzia leo, ili ulimwengu na wenye dhambi wanaokandamizwa na adui kupelekwa kuzimu, katika jina la Yesu ukapate kuwaokoa kwa injili iliyo tuliyopewa tuihubiri siku za mwisho katika kizazi kilichoharibika kenye kisichoamini, lakini wapo Wakristo ambao wameandikiwa ufalme, hao ndio ukapate kuwaokoa katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umemponya mama huyu, umemponya baba huyu, kijana huyu, umemwamsha kitandani na ugonjwa aliokuwa nao, popote alipokuwa anajisikia maumivu, Bwana umempafungua katika jina la Yesu Kristo, ukapate kumweka huru sasa katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuwa huru sasa katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuwa huru sasa. Shika mahali unaposikia kuumwa, sikia mahali unaposikia kuumwa, na sikia nguvu za uponyaji Bwana anazipitisha mahali popote. Ni kweli ni injili inavyoonekana kama ya udhaifu inayohubiriwa katika kando za maziwa na milima na mawe na mapango, lakini ndani yake nguvu za Bwana zimebebwa kwa ajili ya kuwaweka huru watu wote ambao wanaishika na kuiamini katika jina la Yesu. Pepo ulioko ndani ya huyu mwanamke, ndani ya huyu binti, ndani ya huyu kijana, katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake na kukemea katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukufunike, ukufunike, ukafunike, ukufunike na ukawe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Na kila ulicholishwa kikaondolewe ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Yesu akuweke huru. Bwana, uendelee kufuatilia injili hii ya siku za mwisho ambayo Bwana ametukabidhi gombo hili. Lakini kama ambavyo nilisema huko mwanzo kwamba kubali kuwa Pasaka leo ili tuweze kuipeleka injili ya Kristo ulimwenguni kote, uweze kuipeleka injili ya Kristo. Maana yake uwe sadaka wewe. Kuwa sadaka maana yake vitu vyako, mali zako, sadaka zako unapozitoa maana yake umejitoa wewe. Wewe ndio unakuwa sadaka kwa ulimwengu ili ulimwengu upate kusikia. Bwana akubariki na kutendee mema wewe unayenifuatilia katika jina la Yesu Kristo. Amen.